Mambo vipi mtazamaji, ni kualike tena katika chaneli yako inayokupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. Katika siku ya leo tunaangalia habari inayohusu michezo katika ufunguzi wa michuano ya kombe la dunia siku ya leo inayochezeka nchini Qatar. TBC, television ya taifa kutokea nchini Tanzania, iliweza kuweka wazi kuwa itaonyesha live kupitia visimbuzi tofauti tofauti vyenye channel ya TBC. E bwana, sintofahamu iliyotokea siku ya leo baada ya michuano hii kuanza, visimbuzi kadhaa vyenye television ya taifa ya TBC 1 viliweza kukata mawasiliano na televisheni hiyo pindi tu mechi ilipoanza ya Ecuador pamoja na Qatar kwenye mchezo wa kwanza wa michuano hiyo, hali ambayo ilizua sintofahamu kwa mashabiki na watazamaji wa chaneli ya TBC1 waliokuwa wakisubiria kwa hamu kutazama live michuano hii ya kombe la dunia kutokea nchini Qatar. E bwana, swala liliweza kumfikia waziri mwenye dhamana ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, ambapo katika ukurasa wake wa Instagram na kushusha ujumbe akielezea juu ya hatua aliyoichukua baada ya kupata taarifa hiyo iliyozua sintofahamu kwa mashabiki wa mpira. E bwana, alisema hivi: nimetumiwa malalamiko mengi ya wananchi kuwa baadhi ya ving'amuzi nchini vimeondoa chaneli ya TBC wakati leo wakionyesha mashindano ya kombe la dunia. Nimeagiza TCRA kushughulikia. Naomba utulivu wakati tukifuatilia jambo hili. Alikuwa ni waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, Mheshimiwa Nape Nnauye akitolea maelezo juu ya kilichoendelea siku ya leo katika baadhi ya ving'amuzi kukata mawasiliano baada ya kombe la dunia kuanza kuonyeshwa. E bwana, mtazamaji wa Manyuz TV, tusubirie tuone ni hatua gani zitachukuliwa na TCRA baada ya kupewa agizo na mheshimiwa waziri kufuatilia na kujua kitu gani ambacho kilitokea. E bwana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Naendelea kukupa taarifa itakayoendelea katika michuano hii ya kombe la dunia. Usiache kuendelea kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya wa chaneli hii ili usipitwe na stories kama hizi kila wakati kutokea hapa. Nikuage tu kwa sasa, chao.